Mambo vipi popote pale ambapo unatufuatilia, karibu sana. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, niko na G-Nako na amekuja kutambulisha mtu mpya mpya kwako, lakini kwa maana ya kufanya muziki naamini kwamba amekuwa na muda mrefu akifanya. G, inakuwaje?
Niambie kaka, salama.
Fresh. Naona nimefuatilia peji yako, ulikuwa umeenda vacay kidogo, muhimu sana na shemeji Christmas na nini, Dodoma, Singida, wapi make location ilikuwa inasoma pale.
Unajua tena festival. Kulikuwa kuna kazi zinapigwa, lakini kazi zilikuwa kazi na dawa kidogo.
Okay.
Yeah man.
Imekuwaje lakini mwaka mpya umeanzaje?
Tumemaliza mwaka vizuri, namshukuru Mungu, na mwaka mpya tumeanza na speed ile ile tulipoishia, kwa sababu tulikuwa na project inaendelea.
Yeah.
Kwa hiyo nashukuru Mungu tumeanza salama, na sasa hivi nafikiri tuko SNS hapa hapa ndo tumekuja tena kuliamsha tena, tunaanza tena, mbio zinaendelea.
Na wewe sasa hivi una vitu vingi unafanya. Judge kwenye Unit Talent Show tunafanya nao kazi, kwa hiyo tunajua kinachoendelea.
Yeah. Definitely.
Msimu wa tatu huu, sio?
Msimu wa tatu, yeah.
Yeah. Vipi lakini mapya?
Tunapata vipaji vya tofauti, tunapata vipaji, tunapata watu ambao wanajielewa, mnapata picha nyingine ya tasnia ambayo inakuja kuwa na ukubwa zaidi, kwa sababu tunatafuta vipaji vya wanachuo, na unajua wanachuo ni watu ambao tayari wana elimu, kwa hiyo wanajua kitu ambacho wanakifanya.
Okay.
Kwa hiyo mtu akiwa ameweka dedication zake na ameamua kufanya mziki, na maana anakuwa na projection pia za kwake. Ni kitu kizuri tunakifanya, na hopefully kama baada ya mwaka mmoja ama miwili tutakuwa na tasnia ambayo ina taswira nyingine mpya kabisa.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Hebu nitambulishe kwa mwanetu hapa.
Huyu anaitwa Binara.
Okay.
Ni msanii kutoka Arusha. Binara, mimi nimejuana naye muda mrefu, lakini kaka yake ndo alikuwa rafiki yangu sana. Na sasa hivi nipo naye tunafanya kazi pamoja, na tumeshaachia kazi moja inaitwa Mchokozi ya kwake, ilitoka mwezi wa 12, lakini ilitoka kama imekumbana na vuguvugu ile la kitimoto yenyewe ikawa iko sasa kwenye inabidi itoke.
Ah.
Kwa hiyo haikupata ile mileage I think ilikuwa inatakiwa, na kwa sababu ilikuwa kipindi cha sikukuu, watu wako busy, ikawa inakuwa ngumu kuendelea kuifanyia promotion na vitu kama hivyo. So sasa hivi ndo tunaifanyia promotion, nipo naye nafanya naye kazi sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Binara, inakuwaje mzee?
Ah, fresh bro.
Au sio? So bado uko A-Town unapiga harakati huko huko?
Yes, bado niko Town, napiga mbishe kule kwa sababu by profession mi ni mwalimu. Kwa kule tunapiga kazi, alafu tukipata muda kama huu hapa ndo tunakuja tunafanya movement na kina kaka mkubwa hapa.
Ah, unafundisha wapi?
Mi nafundisha kwenye chuo cha utalii, nafundisha masuala ya wildlife ecology and natural history.
Oh, okay.
Yes.
Kwa hiyo wanafunzi wanajua kwamba lecturer wao ni mchanaji.
Ah, yes, that is one of my biggest fans, one of my biggest supporters, wanafunzi wangu. Shout out to all the pro students. Go, yeah, it's all love, yeah.
Okay. Sometimes unapataga mizuka tu naamua kuwapa mistari darasani au?
Ah, no. They have to pay for that.
Ah, okay.
Yeah.
Umeshindwa kabisa kuacha kwa sababu wengine wakishaingia kwenye career kama hizo mziki wanauweka pembeni.
Yes, kwangu imekuwa tofauti, imekuwa kama a calling, like every day inakuwa na develop, kwa sababu kama bro alivyosema hapa, nilikuwa namtumia nyimbo kuanzia kitambo, ananiambia okay, change hiki, kuwa hivi, badilisha hivi, sikiliza mziki wa aina huu. Kwa hiyo that has been growing me. Kwa hiyo itch haijawahi kuniacha, kwa hiyo nikasema why not? Eh? Yes.
Okay. So hii hapa ngoma ambayo inaitwaje umesema?
Mchokozi.
Mchokozi, ambao umetoa Disemba, ndio official kabisa kuwakilisha ama kukutambulisha kwa Tanzania, ama kulikuwa na zingine kibao huko nyuma official zimetoka?
Yeah. Hapana, this is the first official single tunaweza tukasema, ambao pia tumeweza kupata nafasi ikasambazwa kwenye all digital streaming platforms na vitu kama hivyo, na pia tukapata heshima ya kupata collabo kubwa ya bro hapo, na tukafanya video na Ivan.
Oh.
Kwa hiyo hii ndio ilikuwa one of my biggest projects ambao nilisema let's take it to Tanzania now. Yeah.
Okay. Na G, unaga baya ndugu yangu, wewe una kugawa kipaji chako kwa wengine makolabo, unakataaga kweli wewe?
Yeah.
Nadhani wago inakuwa vigumu sana kukataa.
Yeah. Na zinakuwaga nyingi mno, yani hata hizi ambazo zinafanyika ni zile ambazo zinakuwa yani ziko very selective, nakuwaga nyingi sana sana. Yani kwa siku naweza nikawa napokea labda simu za collabo 4, 5.
I see.
Kawaida kabisa. DMs zinakuja kama kawaida, na kwa sababu wakati mwingine watu wana vipaji vya kweli kabisa na wanataka kuonekana na wanaamini kabisa kwamba wewe unaweza kuwafikisha sehemu fulani. Mimi nafikiri niko kwenye upande mwingine wa kuona kwamba inawezekana watu tukashikana mikono na tukasogea.
Yeah.
Yeah, sometimes mtu anaweza kaona kwamba jamaa kama wameshakuwa wengi wanakuwa wanakubonyeza, lakini uzuri Mwenyezi Mungu bwana mimi amenigea nafikiri kipawa cha tofauti.
Yeah.
Kila ukisikiliza collab niliyofanya ya msanii huyu na huyu, mara nyingi haviwezi kuwa vitu ambavyo vinashabihiana.
Ni kweli, ni kweli.
Utaona ni vitu vya tofauti kabisa. Utasikia nimefanya Mchokozi ni Afro pop, utaona nimefanya kazi na Professor J ni hip hop, utaona sio nimefanya singeli. Umeelewa? Yaani kote naweza nikafit na kazi ikatokea vizuri. So unaona why not? Na still mimi na project zangu zinaenda, na project zangu pia ukizisikia ziko tofauti pia na ambazo utakuwa umeshazisikia za watu wengine ambazo nimefanya nao collab.
Yeah, right.
Yeah.
Now, speaking of project zako Kitimoto, inaita mini tap, au sio?
Many tape definitely.
Mini tap ya Kitimoto.
Yeah.
Nilisikiliza mara ya kwanza tu imetoka pale, na wakati nafanya kazi nikawa na play hapa, imejirudia mara nyingi sana. Yeah.
Nice, nice.
Nilienjoy sana muziki tofauti, na wewe unaweza uka change kama unavyotaka, unaufanya muziki unavyotaka wewe, au sio?
Yeah. Yeah.
Lakini kuna wakati ulipokuja hapo ulinisikilizisha projects zingine, nadhani zilikuwa ni za album.
Definitely the album.
Yeah. Hizo ni zingine kabisa, eh.
Yani by the way, project za album ambazo zimetengenezwa, ambazo zipo, hazikuwa na namna yoyote ambazo zinaweza zikawa zinashabiana na project za Minitape.
Yeah. Okay.
Minitape ilikuwa inaenda kivyake na album inaenda kivyake, kwa sababu album na picture katika namna tofauti kabisa. Nataka nitengeneze album kama album ambayo itaacha alama, kwa sababu ndio itakuwa album yangu ya kwanza, na nataka iwe tofauti.
Okay.
Sitaki iwe kama ni compilation, nataka iwe kama album.
Utaka kukusanya nyimbo tu.
Sitaki kukusanya nyimbo, nataka niwape watu ile, nataka nisuke album, test ya album nataka waipate kutoka kwangu.
Uisuke kabisa. Okay.
Yeah.
Last time ulikuwa na jina tayari, au ishabadilika?
Lile lile nafikiri nitaendelea nalo lile Afrika kabisa, kwa sababu tayari kwa imeshatengenezwa, na kimsingi ukiwa na theme tayari ni ngumu sana kutoka kwenye ile theme, labda kama utaenda na theme ile ile, lakini utakuwa ndani ya mstari.
Oh yeah.
Nataka jina likibadilika, lakini liwe kwenye theme ile ile. Ndio album hiyo.
Okay.
Album inabidi iwe kama chapter ya kitabu. Mtu akifungua anajua picture inayofuata, lakini anaweza akajua labda hujui story inayoendelea, lakini unajua kitakachokuwa kinaendelea. Yeah.
Okay. Wakati huo project za Weusi zinaendelea tena. Mzee unajigawaje?
Wakati huo project za Weusi zinaendelea, wakati huo Unitalent inaendelea, wakati huo huo familia inaendelea.
Noma.
Yaani unajua lazima tufanye kazi.
Never regular.
Never regular inaendelea. Lazima tufanye kazi. Mwenyezi Mungu ametupa pumzi ya uhai, tunaamka kila siku. Kuna wenzetu ambao wanakuwa hospitalini, wanakuwa sehemu nyingine ambazo hawawezi kufanya hizi shughuli. Sisi tuna nguvu, tunaamka asubuhi. Kwa nini tusikimbizane? Yeah.
Okay. Na hivi juzi tumeshirikisha na kaka mkubwa Professor J.
Yeah. Ilikuwa ni kitu ambacho tumekiplani kwa muda mrefu sana sana sana. Kila siku tunasema tutafanya, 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 lakini mimi naona bado inabidi tufanye tena nyingine.
Okay.
Naona bado tutafanya tena nyingine, na tumekuwa tukiongea hivyo. Nafikiri pia nyingine pia itakuja. Maybe inaweza ikawa ya kwangu ama you never know, lakini tunafanya nyingine very soon.
Okay. Na moja kati ya ngoma ambazo nilienjoy zaidi kwenye Kitimoto niliyomshirikisha Lunya. Lunya naona naye anafata, anakuwa kama wewe, yani naye anashirikishwa sana pia, flexible, lakini yuko anatafutwa sana.
Yeah. Shika shika. Yeah, flexible. Anatafuta sana. I think anafanya vizuri, lakini vile vile anajua kujua kwenye BT anacheza vipi, kwenye BT anacheza vipi.
Yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo moja kwa moja unakuta mtu akifikiria labda hii dancehall ni mweke nani rap ambaye anaweza akawasilisha vizuri na anayefanya vizuri at the moment, utakuta anamtaja Lunya, na kiukweli ni upcoming ambaye anafanya vizuri.
Sure.
Yeah.
Kuna Petra kwenye ngoma moja.
Kuna Petra, yes, kuna Petra na kuna Spice Meg inaitwa Booty Go.
Ngoma kali sana ile.
Yeah, ameproduce rafiki yangu anaitwa Kona Beats.
Yeah. Okay.
Yeah.
Safi sana. Well, turudi kwa Binara hapa, au sio?
Ndio kaka.
So utakuwa unakuja kama ndugu zako kina nani? Chaba akiachia ngoma anafanya media tour, anakuja Dar, anarudi tena Arusha, anaendelea na mishe zake. And obviously kwa sababu ya kazi yako inabidi ufanye hivyo.
Yes.
Umejipanga kukabiliana na hizo safari na kumix hivyo vitu viwili?
Yes. Actually tulikuwa tunaongea hapo na bro akasema you guys have it better now. Tumesha lay out the roads, the blueprints. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kidogo kwetu. Kwa hiyo yes, that is the plan for now, kwamba niwe naenda nafanya kazi, nikipata nafasi nakuja huku nafanya promotion na shows na vitu kama hivyo. Huku tunaendelea ku try to do the best of both worlds, kwa sababu unaona mfano wa kina kaka hapa anafanya kazi sita kwa wakati mmoja.
Oh yeah. Hatari sana.
Kwa hiyo sisi kufanya mbili tu, we have to keep up with the pace kidogo. Yeah.
Okay. So G, huyu una support tu kama ni mdogo wake na mwanao zamani, ama sasa hivi ndio hivyo, ama kuna kama kilebo fulani hivi kama Joe anavyofanya?
Yeah. Yeah, huu nimemshika kabisa, nataka nione speed up yake ambayo itakavyokuwa, alafu tuingie kwenye makaratasi.
Oh, okay.
Yeye anabidi aniconvince mimi kwamba anaweza kufanya vitu ambavyo vinaweza vika conquer the world, alafu tuingie sasa kwenye paperwork.
Okay.
Yeah.
Unaweza ukatuonjesha kidogo bars chache za kwenye Mchokozi?
Yes.
Yeah, man.
Anakuambia macho wizi wizi, yegandala ndizi, nijitie uchizi, nipigie na mbizi. Ah, mchokozi, unanipa unipi, unanipa unipi, mchokozi.
Mimi nataka upige mistari.
Aye. Aye baba.
Mimi nataka upige mistari.
Absolutely.
Mimi nataka upige mistari ile. Ile tupe mistari.
Aya.
Tupe bars.
Alamba, alamba tamu, mami low, kutesa kwa zamu, sukuma, sukuma damu, jamani mutima hamu, mdogo mdo, mzuka unapanda unashuka unago, afunsha unarusha garo, nite dadi ukinipa uno, ebu finya umo. Ah! Yeah, bro.
Oh, okay.
Yeah.
So basically wewe ni mwimbaji.
Yeah, basically ni mwimbaji na rapper, artist. Let's call it an artist.
Oh, okay. Flexible.
Yeah, flexible.
Okay, kama G tu.
Yeah, learning from the best.
Japo G siku hizi bana hatupi mistari kabisa yani.
Yeah.
Kanogewa mno na kuimba.
Mistari nafikiri I don't know, lakini mistari watu wanaipata kwenye album ya Weusi, nafikiri kule nimepiga mistari sana.
Unatupa kidogo tu. Ah, yeah, kweli kweli. Ah, mlo umepiga mistari sana.
Imepiga mistari mingi sana. Sasa unajua kwa sababu naweza kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja.
Yeah.
Kila mara nikisikia nyimbo kama zile Essence zinafaa vizuri, naona I can do this.
Yeah, kweli kweli kweli.
You see?
Yeah.
So naona ni naweza kufanya hivyo, kwa nini sifanye? Yeah.
Okay. Juzi nilikuwa naangalia interview ya Jabir na P the MC. Akawa anasema kuhusiana na ile ngoma ambayo alisema na Hamia Weusi, akasema alipenda sana reaction yako, japo akasema reaction ya Lord ilikuwa nusu nusu, kama alimchana hivi au pia hivyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mlipokeaje ile ngoma? Ilikuwa mlipokea positively kabisa?
Tulipokea positively, lakini kila mtu alikuwa na mapokeo yake.
Lakini okay.
Unaelewa? Kila mtu aliona okay, pia amefanya kitu kizuri, lakini baadaye pia mtu anasikia okay, amefanya hivi kwa sababu gani?
Yeah.
Lakini kwa sababu hapa juzi tulikuwa kama tuko sawa sawa hivi. Kuna vitu vilikuwa vinaendelea ambavyo vilikuwa vieleweki eleweki. Although sisi tunakaga mbali, sisi hatutaki kuwa karibu na vitu vya mabishano na kupigizana pigizana sana makelele.
Okay.
Japokuwa kwenye rap sio kitu kibaya, lakini tunaona kama kuna stage tayari tumeshasogea, Hatupo huko yani.
Okay.
Kwa hiyo ilivyokuja ile tukaona okay sawa, lakini unakuwa kama vile unaisikilizia kwamba okay, ni kweli ndio hivi au inakuwaje? Yeah man, so yeah, ndio maana kila mtu alipokea kimtazamo wake.
Okay.
Yeah.
Lakini so far jamaa wamekuwa wakiwapa like shots kibao yani.
Shots.
Alafu nyinyi kama vile mmekaa kabisa pembeni.
Because we think kama hizo shots sio za kwetu. Yeah man, we've been here for 15 years.
Okay.
Tumekuwa tukifanya kazi, tumekuwa tukitoa hits back to back as Weusi, lakini kama solo project. Sasa unakuwa wakati mwingine tuko kwenye focus tofauti kabisa. Kwa hiyo Kuanza kurudi nyuma na kufanya vitu vingine, tunaona kama tutakuwa tunapoteza focus. Naelewa watu wanafikiria kufanya vitu vingine vikubwa zaidi. Unaporudi na kunini unakuwa kama, kwa sababu huwezi kujua kitu ambacho unaweza ukawa umejiingiza kitakupeleka upande gani. Sasa sisi tuko tofauti kidogo, tuna projection nyingine, kila mtu ana projection yake kama solo artist, lakini kuna pia Weusi pia.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta tuna vitu vingi vya kufanya, tunaona sisi bana tuko tofauti kabisa. Ndio maana unaona zinakuja nyingine, sisi tunakaa kimya tu.
Okay.
Yeah.
Kuna of course mashabiki wataongea, anasema pesa hii hapa, uwanja wa Taifa hapa, nini, Kikosi na Weusi mshindani mrap.
Hiyo pesa sasa sijui itakuwa pesa kiasi gani.
Eh?
Itakuwa pesa kiasi gani? Maana yake kama nilivyokuambia, sisi tumekuwa hapa 15 years, brother. So if you compare, to be honest, if you compare, you know unajua upande upi utafanya vizuri.
Eh.
Ukisema kiuhalisia kabisa, tumetengeneza hit songs nyingi. Sasa if you compare them to us, my friend, it can't work, haiwezi, kwa sababu sisi tuko far ahead, tuko mbali yani. Tuna hits nyingi comparing na wao, na naweza kusema tumekuwa kwenye industry muda mrefu pia tofauti na wao. Yaani tuko tofauti kabisa, hatupo huko.
Au ni refresh swali kama ni versus.
Versus sasa ndo, versus ndo haitaweza kabisa. Haitaweza, haitaweza, haitaweza.
Eh?
Haitaweza, haitaweza kabisa. Yaani si hatujionagi kama tuko sawa. Sisi tunaonaga kama tuko tofauti kabisa na tuko mbali.
Okay.
Unaelewa? Yaani kwa hiyo watu wakicompare tunaona okay, sawa. Okay, watu ndio maana hata ukisikia shots, unajua kuna watu wanaweza kukupigia shots ukaona okay, I'm coming back for you sasa. Unaelewa? Kuna watu ambao wanaweza kusema okay, yeah.
Hazijawahi kuwagusa hizo.
Kuna watu ambao ni sisi unaweza kusema okay, huyu amenipiga shots, okay, ngoja nimrudie.
Okay.
Unaelewa? Lakini kuna watu wakikupiga shots hivi, okay, sawa.
Unapuzia.
Okay, unaongea nini? Comparison haipo. So we move on. Kuna watu kweli kwa sababu ya rap. Mimi kuna mtu akinichana kwa sababu ya rap naona okay, wewe tulia na kurudia.
Okay.
For the sake of rap, ile rap kama rap, for the culture definitely.
For the culture. Okay.
Yeah.
Watu wengine wanahisi kwamba mlimtuma Motra nyie.
E bana, amna. Mimi by the way, Motra ile nyimbo nimesikiliza kama siku mbili ameitoa.
Okay.
Umeelewa? Amesikilizisha tena kwenye simu hivi, nikamwambia nitumie nisikie. Alivyonitumia nikamwambia umeamua kufanya hivi? Akaniambia yeah, nimeamua kufanya hivi, na kwa sababu ni rapper sijataka kubishana na mawazo yake, lakini nilisikia tu raha, niona okay, anachana, najua kule sitarudi, watajibu na wao, kwa hiyo itakuwa ni rap game ina nini, sio kitu kibaya kiivo, na watu wameenjoy.
Okay.
Umeona track zote mbili zimetoka na zimefanya vizuri, na ukijaribu kuangalia nyimbo za rap ambazo zinaendaga kama mpaka kwenye trend namba 1 namba 2 ni chache sana.
Zilikuwa zinaenda pamoja. Chache sana.
Kwa hiyo zile kufanya vizuri na zikaleta majadiliano Twitter, Instagram na wapi, was good for the culture.
Yeah.
Yeah.
Safi sana. Miss Nikki kwenye mchango wake kama rapper kwenye Weusi, maana ana majukumu mengine.
Yeah, tuna miss, lakini most of the time tunakuwa wote.
Okay.
Bado akiwa kama ana shughuli tunakuwa wote, na kuna baadhi ya kazi ambazo pia tunazifanya kama Weusi kwa ajili ya maandalizi ya albamu yetu mpya huwa anakuwepo, lakini I think anakuwa yuko katika mbio mbio, na wakati mwingine focus yake inakuwa haipo kwenye kuandika.
Okay.
Kwa hiyo anza kama tunashare mawazo tu, lakini yeye hayuko pale, anakimbia, yani yuko kwenye mbio mbio. Kwa hiyo tunashare mawazo, tunaongea kwenye group. Yeah.
Mlikuwa mnamuona akienda kuwa katika position kama hiyo?
Kabisa.
Okay.
Kabisa tulikuwa tunajua, tulikuwa tunamuona hivyo, japokuwa yeye alikuwa hataki ionekane hivyo, lakini sisi tulikuwa tunamuona hivyo kwa sababu ya mawazo yake, kwa sababu ya namna ambavyo alikuwa ana project vitu, namna ambavyo alikuwa anaongea, tukiongea naye tofauti kabisa.
Oh yeah. Oh.
Yeah.
Okay. Kichwa sana bwana Nikki wa Pili.
Iko sawa, iko sawa.
Alafu mimi nilichopendea, nimeshakutana naye mara nyingi sana. Yuko vile vile jamaa yani.
The same, yani the same na anaongea na watu, anachukua mawazo, na nafikiri mawazo ya watu wengi sana anafanyia kazi Kisarawe.
Oh, nice.
Yeah.
Nice. Shout out sana kwa Nikki wa Pili.
Binara, so hip hop in A Town status yake ikoje sasa hivi?
Ndio kaka. Ndio kaka. Iko vizuri kama unavyoona, a lot of people wana pull up, wana come through, wanafanya media tours kubwa, nyimbo ni nyingi, studios zinaongezeka, which is a good thing.
Yeah.
My brothers wanakuja wanatubless na shows kule, wanatupa nafasi tunapanda, watu wanakuwa wanaendelea kutuona. Kwa hiyo basically the game is growing pole pole, I'm sure tutafika. Yeah.
Okay. Na hii ngoma ilifanyika wapi? A Town ama hapa Dar?
Hapana, producer ni Devi Makodi, imefanyika hapa hapa Dar es Salaam.
Producer. Oh, Devi mwanae sana G.
Yes.
G unamkubali sana Devi.
Yeah.
Ana nini huyu jamaa?
As a bad guy. Yani Devi nikienda kwake studio, yani nikienda kama kwa wiki, yani nikifululiza wiki nzima, lazima tupate mega hit.
Oh.
Yani between hiyo wiki lazima tupate single ambazo ukisikiliza unaona hii itakuwa the biggest hits. Na amecheza part kubwa sana kwenye albamu yangu.
Okay.
So ushajua albamu yangu itakuwa ya design gani. Yeah.
Okay. Collabo na Diamond Platnumz zinakaa miaka 2 haitoki. Vipi? What's the hold up?
I think ni upande wake, ni upande wao, lakini mimi niko sawa. Mimi nataka itoke hata kesho, kwa sababu naamini ni moja kati ya ngoma kali sana, na zikitoka obvious I think itashtua watu wengi.
Uko ready.
Yeah, na itakuwa one of the biggest hits.
So issue ni kwamba video time ya kufanyika au nini?
Nafikiri ni timing zake tu, timing zake mwenyewe, kwa sababu yuko na vitu vingi vya kufanya na project zake mwenyewe, na hiyo project sio project ambayo ilikuwa imepangwa. Wakati mwingine project kama hizo huwa zinatokea tu, na ilitokea tu, haikuwa iko planned.
Oh.
Kwa hiyo I think itakapofika muda ataiachia, kwa sababu naamini kabisa ile ngoma itatoka. Yeah.
I mean, lazima itoke. Yani mwezi mtakuwa mmewanyima raha mashabiki.
Lazima, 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 yeah, lazima itoke, lazima itoke. Na nafikiri tunavyozidi kuongea kama hivyo nakuwa naona ile ngoma inabidi itoke.
Okay.
Yeah, nafikiri kila kitu kimebakia upande wake. Mimi niko sawa.
Okay. G, wewe kama msanii nadhani unaweza ukaongelea wasanii wengine pia. Unavyokuwa unaona mashabiki wa Tanzania wakitaka kuwapin kama kuwalinganisha na mafanikio ya wasanii kama kina Wizkid, kina Burna Boy, kina nani, huwa inawaijiaje kwenye akili? Yani mnajisikiaje?
Mimi naweza nikawa nachukulia kwa upande mwingine, naona mafans wanatuona kama sisi tunaweza kufika kwenye ile level, which is true, lakini kwa upande wao kule wametuzidi vitu vingi, wametuzidi audience, wametuzidi namna ambavyo wao wanaweza kuzifikisha kazi zao mbali zaidi, as in wametangulia.
Yeah. Okay.
I mean, kuna watu ambao tayari walikuwa wameshatangulia mbele, unaelewa.
Yeah.
Utakuta sehemu nyingi ambazo maybe zina vituo vikubwa va radio na TV, kuna labels kubwa, unakuta kuna watu ambao tayari, for example wewe Sky sasa hivi ukitoka hapa labda ukaenda BBC au ukaenda labda sijui CNN, obvious utakuwa kila ukitupia jicho, mimi nimekutumia message, sijui Joh Makini kakutumia message, au utapata zile message za haraka haraka kutoka sehemu nyingine, na hata kama ukipata za watu wengine utaanza kushughulika kwanza na watu wa karibu.
CNN. Yeah. Yeah. Yeah, yani wana yani. Yeah. Za watu wa karibu.
Kwa hiyo nafikiri ndio ilivyokuwa kwa hao, lakini pia industry yao ilianza kufanya vizuri muda mrefu. Kwa hiyo mimi watu wanapotucompare nafikiri ni kitu kizuri sana, na kwa sababu tunawaprove kwamba tunaweza kufanya kama wao.
Okay.
Kwa hiyo sisi ni kuonyesha tu kwamba tutaweza na tutafanya na tutafika. Na mimi naona Tanzania na inafika huko. Na by the way, kuna watu wanakuja hapa Tanzania ambao wana malebo makubwa, na kuna baadhi ya wasanii pia wameshapata contracts za malebo makubwa hapa Tanzania. Wanaona kama East Africa is the next big thing baada ya upande ule wa kule.
Oh.
Yeah, yani ukitoka Ghana, South Africa na Nigeria, wanaona kabisa Tanzania, Rwanda, Uganda, huku ukicheza kidogo Congo, ndio the next big thing.
Yeah. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tutarajie katika siku zijazo kuona announcement kubwa kubwa.
Kabisa kabisa, watu wameshadondoka mawino huko. Watu watarajie kabisa.
Nilisikia mmoja, sitamsema, lakini ni kubwa sana.
Umesikia? You get it? Umesikia hiyo eh? Na mimi nitakuwa nimesikia nyingine.
Itakuwa kubwa sana. Okay, basi tukitoka hapo utanipa yangu na mimi nitakupa.
Na unaweza ukaja ukasikia ya kwangu. Na unaweza ukaja ukasikia ya kwangu pia.
Ah, okay. Sina shaka na hilo. Maana una kila kitu mwanangu.
Yeah. Yeah.
Una kila kitu. Well, it was fun. Nimefurahi kuwa na ninyi hapa guys. Najua ilikuwa ni unarudi Arusha nasikia wewe very soon. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima ifanyike na sifanyagi interview asubuhi hivi.
Yes.
Lakini imebidi
Shukran sana.
Kwa heshima.
ifanywe ili kwa heshima.
Ndio nilikuwa
Shukran sana.
Na najua mkurugenzi hapa naye ana mambo mengi sana sasa hivi.
namwambia, yeah. Nilikuwa namwambia kwenye gari, nikamwambia nyinyi mnapata platform kiurahisi sana. Sisi tumeshaenda mahali tunafukuzia hivi kurekodi tu, yani unaenda mwezi mzima unataka kurekodi.
Unaona eh?
Nyinyi umeamka tu leo una SNS baba.
Haso zenu kama weusi na kama mmoja mmoja huko mbele ya safari mkitulia, lazima kuwe kuna madocumentary, kwa sababu sio kwa msoto ule mliopitia wa kutupiwa vitu.
Muhimu sana. Msoto unafahamu vizuri.
I see. So guys, asante sana na kuwekea link ya ngoma ya Binara Mchokozi kamshirikisha G-Nako. Support, subscribe kwenye channel yake na Instagram watu kuwa na wewe wanakupataje?
Wananipata at Binara TZ, Binara_TZ kwenye platform zote.
Okay, so fanya kumfollow, kumuongezea na kuendelea kumpa support. Na kama una vipi wanafunzi wana hicho chuo wanajiungaje? Najua kuna wengine watakuwa na interest pia, inabidi tuipe shavu pia, tukipe shavu chuo.
Yes. Yes, kwa kujiunga na chuo unaingia tu kwenye website yetu at Prots, Professional Tour Guiding School, au ukiingia kwenye YouTube yetu kuna information, namba za simu, Instagram Prots College. Unapiga simu, tunaongea na wewe, tunapata form, unajua unajiungaje. Yeah.
Kwa hiyo hiki chuo chenu ndio kina wa train watu ambao wanafanya tour guides huko kwenye mbuga wapi?
Yes, yes, ndo tunawafundisha kwa nini twiga ana shingo ndefu, ili amuelezee yule mzungu na yeye apate interest.
Professional kabisa.
Kwa hiyo it's basically about the ecology life of the animals and the plants, the birds.
Okay. Okay. Unaweza ukatuacha na something very very interesting fun fact kuhusiana na mnyama yoyote, yani ambao tunaweza tukasema wow.
Yes, we can talk about the cheetah.
Uh-huh.
Kwa hiyo the cheetah anaweza akakimbia about 120 kilometers per hour, lakini pia ana moyo mkubwa.
Mm-hmm.
Moyo wake ni mkubwa sana kwamba uweze kupump enough blood to the muscles ili iweze kugenerate enough kinetic energy kusupport ile movement.
Mm.
Lakini akirun for more than 10 to 20 minutes, wanasema anaweza akaburn up kwa sababu ile spidi ni kubwa sana.
Mm. Oh.
Kwa hiyo yeye anakuwa na short chase, amkimbizi mnyama kwa spidi kwa muda mrefu.
Ah.
Kwa hiyo yeye anamtegea, anajua kabisa huyu hapa dakika mbili moja nakula naye kona, nimemdaka kamaliza. Ambao ni tofauti na wengine kama kina wild dogs na nini, ambao wana long chase, pole pole wanakukimbiza tu mpaka watapokufuata wewe, pole pole wanakukamata mpaka they bring you down. Kwa hiyo that's the most interesting thing about the cheetah. It's very fast but also very fragile. Kwa hiyo hata akishawinda akaweka chakula chake pale, ni rahisi kuja kuwa scavenged, kuibiwa na kina simba, kina hyenas, kwa sababu hana tena ile nguvu, kashachoka.
Mm. Mm. Kashachoka.
Kwa hiyo akishadondosha tu anaanza kula zile rumps ambazo ni sehemu zenye mnofu, kwa sababu anajua muda sio mrefu hapa wajuba watakuja watachukua vyao.
Fisi nani?
Kwa hiyo anakula minofu yake afu anaondoka.
Wow, interesting.
Yeah.
Kuna namna ambayo cheetah anaweza kawa anaweza ikatokea vagi na simba.
Hapana, ni mdogo sana. Cheetah ni mwembamba. Vagi linatokeaga kati ya simba na hyenas kwa sababu wote
Fisi.
tunaitaga the game of numbers, tunaita Serengeti derby.
Eh?
Kwa hiyo wale wakikutana wale, simba wakiwa wawili, fisi wakawa 10, simba
Eh?
Na there's another thing ambayo watu wanachanganya between
wanakimbia.
Eh.
leopard and cheetah.
Yeah.
Unaweza kuambia tu different between leopard and cheetah.
Yes, kuanzia kwenye marks zao za mwilini, stretch.
Chui na cheetah.
Kwanza chui kwa Kiswahili ni upi?
Chui ndo leopard.
Yeah.
Alafu na cheetah ni
Cheetah ni duma tunamuita.
Duma ya.
duma.
Yeah.
Cheetah ni duma. Kwa hiyo cheetah yeye ana hunt mchana na yuko so shy, lakini leopard is a very shy animal. Huwezi kumuona kirahisi, always hiding in trees, kwenye miti kama baobabs na nini.
Huyo ni leopard.
Yeah.
Huyo ni leopard ambao ni chui sasa.
Ni duma ndio yule ambaye anakuwa anafanya hunting.
Kwa hiyo duma yeye anafanya hunting mchana kweupe kabisa, hana shida, lakini kwa leopard ni mara chache sana anapendelea Usiku ili aweze kufanya ambush, kwa sababu yeye ana big muscles, ana high speed. Kwa hiyo anakutegea, anakudondosha, akisha kudondosha anakupandisha juu ya mti, kwa sababu yeye ili awakimbie wale wajuba. Sasa kina vultures, hyenas, wale ndo wasumbufu. They don't hunt, they are coming for your food.
Wanasubiri uinde ndo wale wao wavivu.
Yes, tunaita scavengers, yeah.
Okay, interesting.
Yeah, bro.
Next time ukija tena, yani nitakupa nusu saa nzima na
Yeah. Ndio.
Apige madini.
nitakuwa nimekuandaa yani. Very, very interesting kupata mtu ambaye anaijua wildlife kwa Kiswahili
Very interesting.
Shukran, shukran.
Interesting.
anakueleza kuliko kuona kwa wazungu tu wanatuambia.
Na mie nadhani watu wakiwa wanapata story kama hizi kama Tanzania wanaweza wakawa wanapata kuvutika zaidi kwenda mbuga za wanyama than ever, kwa sababu sijawahi kuona sehemu ambapo watu wanapata hizi details kiundani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nafikiri kama ukimleta tena inaweza ikawa kitu kizuri, inaweza ikawa kitu kizuri, anaweza pia ukamleta mtu mwingine.
Next time lazima itakuwa hivyo. Na hapa nimemshtukiza tu, lakini nitamwandaa na atajiandaa vizuri kuja kutupa vitu vya ndani zaidi.
Yeah.
Lakini thanks kwa hii ambayo umetupa kwa
Very interesting.
Nitashukuru.
haraka haraka. So asante sana kwa kuwa nasi.
Shukran sana, bro.
Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Bila shaka umeenjoy. Hadi next time, kwa heri.